Lakini nataka kucondemn ile jambo ambayo imefanyika siku ya leo. Na hii jambo imefanyika kupitia kwa current MCA ambaye kwa sababu Mheshimiwa Jalas alikuwa anakuja Embakasi East, yeye alikuwa mgeni wa current MCA wa Lower Savannah. Lakini mimi nataka kuambia Mheshimiwa Jalas, this time round mimi nataka ile shughuli ambayo ulikuja leo, hata mimi mwenyewe sielewi ulikuja kufanya nini, kwa sababu hata mimi nikiulizwa Jalas alikuja Embakasi East kufanya nini, mimi naweza shindwa kujibu ni nini ulikuja kufanya, kwa sababu wewe ulikuja na pale mtu ambaye alikuinvite kwamba ukuje Embakasi East, yeye alipanga watu wa ward, lakini saa hii Mheshimiwa Jalas ni mtu ambaye amepita kupanga watu wa ward peke yake kukuja kwa mkutano yake, kwa sababu Mheshimiwa Jalas ni mtu ambaye anataka Nairobi mzima na anataka kusimama na wana Nairobi wote. So mimi na condemn hii mambo ambayo imefanyika siku ya leo pale, kwa sababu mambo ambayo ile ina trend leo ni kwamba Jalas alikuja Embakasi East kurushia vijana ama kurushia mayouth pesa kwa hewa wabaki wakipigana, which is hiyo information haikuwa ni hivyo. Mtu ambaye aliharibu hii mkutano ya leo ni mtu ambaye alipanga hii event ya Mheshimiwa nani Jalas. So mimi nataka niambie Mheshimiwa Nicholas Okumu, leo siku ya leo vijana ama wana Embakasi East ama wana Lower Savannah walitarajia kwamba utafika pale, lakini hawakuweza kufika. So mimi nataka nikwambie kulingana na vile mimi nakujua Mheshimiwa Nico, tunataka utupangie sisi kama vijana wa Lower Savannah ama sisi kama vijana wa Embakasi East tuweze kupatana na Mheshimiwa Jalas, kwa sababu hapa Embakasi East sisi kama mayouth kuna wale sangwenya ambaye wamefika, wanafikia Jalas, wanaenda huko wanaomba vitu kupitia kwa juu yetu, lakini hizo vitu hatufikii hapa kwa ground. Sisi tulichagua hapa ma youth leaders, watu ambao wanafaa kupeleka maneno zetu kwa viongozi, lakini hao watu wanaenda huko kujitafutia tumbo zao, kwa sababu hii hata kitu hii ambayo imefanyikia Mheshimiwa Jalas leo, kama tuko na youth leaders ambaye wanajua kazi zao ambaye mayouth waliwachagua nayo, hii kitu ambayo imefanyika leo ingefanyika kwa sababu wangekuweka mkakati mzuri na mayouth, kila kitu ingepangika na ingekuwa in order. So mimi nataka niambie Mheshimiwa Nicholas Okumu, kupitia uongozi wako, mimi nataka utupangie sisi kama vijana wa Lower Savannah, kwa sababu leo kuna watu walikuja na magari, so mimi nashindwa watu wa Embakasi East tena walipanda gari kukuja kwa mkutano, walitoka wapi hao ambao walikuja na gari? So mimi nataka niseme hivi, Mheshimiwa Nicholas Okumu, sisi tunakuomba, sisi tutafutie appointment kwa Mheshimiwa Jalas, tuweze kufika tuonane na Mheshimiwa Jalas. Na next time nataka niambie viongozi wote ambao wanataka hapa Nairobi, sisi kama mayouth ambaye maybe hatuonekani kwa media, sisi ndio watu ambaye tuko na ukweli na tuko na ukweli ya ground. Wale ambaye wanawafikia, ambaye mnafikiria hao ndio watu ambaye wako na nyinyi behind the camera. Hao watu wanawasifu kwa kamera na wakirudi nyuma ya nini wanasifu watu wengine. So sisi tunataka kuambia Mheshimiwa Jalas, jaribu next time, tunakuomba urudi tena Embakasi East, lakini ukirudi Embakasi East panga na watu wa, panga hiyo mkutano na vijana ambaye wako kwa ground, usipange na wale sangwenya ambaye wanakuja kutafutia tumbo zao. Sisi tuna condemn hii mambo ambayo imefanyika siku ya leo, haijaenda vizuri na Mheshimiwa Jalas, kwa sababu hata kutoka Mheshimiwa Jalas aliepa akienda, which is hiyo sio mzuri kwa hata kidogo. Sisi tuna condemn hiyo maneno.